That is also an opportunity for business people because we'll have the port here. But again, we are also expecting to have a dry port in Chalinze. It's already on the final stages of construction. So because of the SGR, that the train, the SGR, the speed train, that will come from Dar es Salaam, Dodoma to Mwanza. So we'll have a dry port in Chalinze where we will be offloading some containers there. And we have an industrial park there. And some people have already declared interest starting having factories, big factories. We are expecting to have more than 300 factories in that area. So we'll be having the Bagamoyo port. We also have the dry port in Chalinze. So that is an opportunity that we see that Bagamoyo will prosper in a high speed in the next 5-10 years. And the EPZA area is close to the port. So people who are serious, who want to do business for export, the area is available there. But again, we have Rufiji Hydro Power Project, and the government is an ongoing project. So we expect by maybe 2025, it will be on final stages. And we expect a high increase of power supply in the country. And the substation from Rufiji, it will be in Chalinze, straight from Rufiji to Chalinze, then from Chalinze, the hydropower project will be transferred across the country. So we will also have the power station in Chalinze, straight from Rufiji to Chalinze, then to other regions in the country. So we see Bagamoyo is one of the emerging economies in the country, and as a hub, I see an economic hub here in Bagamoyo. So if all things are in place, because there is also plan of opening up the tarmac road from 4 to 8, we are also expecting to open up the port, this Bagamoyo port, that will allow boats straight from Zanzibar to Bagamoyo and from Bagamoyo to Zanzibar. So we expect that we are going to open up Bagamoyo, and probably in the next 5-10 years, it will be one of the emerging economies in the country. So there is a potential for Bagamoyo. Yeah, in terms of, I've seen the investment in power supply through hydrogen ecosystem. So I think there is an opportunity where we can see the value chain from there.
Jimbo la Bagamoyo. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya. Amefungua milango, milango iko wazi kwa wawekezaji wote kuja nchini kuangalia fursa zilizopo. Na yeye mwenyewe amekuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha uwekezaji, na kama mnavyotambua siku chache zilizopita alicheza filamu ya Royal Tour ambayo kwa kweli inawa impress wageni wengi sana kuja hapa nchini Tanzania. Hawa wageni ni wageni ambao wana niseme umoja wao au partnership ya African Hydrogen ambao ni watu kutoka nchi mbalimbali wameungana pamoja kuja kuangalia fursa katika nchi yetu. Na moja sehemu ambayo wamependa wenyewe kuja kuwekeza ni sehemu ya Bagamoyo. Wamependa sana kuja kuwekeza Bagamoyo na wanataka kuwekeza katika miradi ya hydrogen. Huu mradi wa hydrogen utakapoanzishwa hapa unaweza uka create vitu vingi. Ukatoa kiwanda cha viwanda vya mbolea ambavyo vinaweza kutoa mbolea ya amonia na vitu vinginevyo. Kwa hiyo leo wamekuja hapa kuja kuangalia fursa, wamekuja wametupatia presentation kuona ni jinsi gani makampuni yao mbalimbali yanavyofanya kazi. Makampuni ya hydrogen yako sehemu tofauti duniani, lakini hii ni umoja mkubwa sana wa Afrika ambao umejumuisha makampuni mengi ambao wamefika hapa leo kwa ajili ya kuangalia fursa za uwekezaji Bagamoyo. Tumeanza nao kuwapeleka katika kiwanda cha Bagamoyo Sugar, kiwanda cha mwekezaji Bakhresa ambao wamekwenda kuangalia jinsi mashamba yanavyolimwa kule na uwekezaji uliofanyika pale, na pia watakwenda kuangalia eneo la uwekezaji la EPZA ambalo lipo, serikali inangojea wawekezaji waje pale wafanye uwekezaji.
Sasa lazima tufanye jitihada za kila namna kuhakikisha kwamba wawekezaji Tanzania wanakuja, kusudi tuweze kupata maendeleo. Kitakapoweza kiwanda kwa mfano leo Bagamoyo cha mbolea au kiwanda chochote kile, wananchi watapata ajira, serikali itapata kodi, na mji kwa